Kumbuka, unateseka sana hapa duniani kwa sababu ya vitu vikuu vinne tu hapa duniani. Haya mateso yote unayoyapitia, changamoto zote unazopitia, vikwazo vyote unavyovipitia, vitu hivi vinne ndio vimekuwa kitanzi cha maisha yako. Viondoe, vibadilishe, amua kuwa na mitazamo ya tofauti ya juu ya vitu hivi vinne na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Kitu cha kwanza, mapenzi. Watu wengi hapa duniani wanahisi mapenzi ndo chakula, mapenzi ndo maisha, mapenzi ndo kila kitu kwenye maisha. Ukiwa na mtazamo wa hivi, basi umeutangaza kuteseka na kuumizwa hapa duniani. Ulevi wa mapenzi ni ulevi hatari ambao utafanya ndoto zako zitimie, malengo yako yasitimie, na pia uwe na ugomvi kila siku ndani ya mahusiano. Lakini kitu cha pili kinachokutesa ni pesa. Watu wengi hapa duniani kwa nini wanateseka, wanaumizwa, hawafanyi, yani wanakesha usiku na mchana? Ni kwa sababu ya pesa. Pesa kimekuwa ni kitanzi cha maisha ya watu wengi hapa duniani. Lakini leo nataka nikufundishe kanuni ya kupata pesa kirahisi. Ili upate pesa kirahisi sana, usihangaike na kusumbuka kwa ajili ya pesa, ila iache pesa ihangaike na kusumbuka kwenye maisha yako. Kwa sababu huwa tunaenda na kanuni ya sumaku. Kitu kinachofanana, unachokipenda sana, unachohisi kinakufanana, hicho kitakukwepa. Ndio maana hasi na hasi zinakwepana, chanya na chanya zinafutana. Kwa hiyo pesa anza kuifanya kama sio option namba moja kwenye maisha yako. Ifanye kama ni kitu ambacho lazima uwe nacho, lakini sio kinaumiza akili yako, sio kinatawala maisha yako, sio kinaendesha maisha yako. Nakupa uhakika pesa itaanza kuandama kwenye maisha. Hii ina maana gani? Ndio maana unashangaa kila siku ya Mungu unapambana usiku na mchana kutafuta pesa, lakini umekuja kuambulia umaskini kila siku. Pesa haionekani, pesa imekukimbia. Lakini vile vitu ambavyo huhangaiki navyo, husumbuki navyo, huteseki navyo, hivyo vitu vimekuwa vikikuandama kila siku ya Mungu kwenye maisha yako. Let's say ugonjwa, mikosi, balaa. Hivyo ni vitu ambavyo huvipendi kabisa na unapambana uvikwepe. Hivyo vitu ndio vinakuja kwenye maisha yako. Lakini kile kitu unachopambana ukivute kwenye maisha yako kitakwepa. Kumbe kuna kanuni hivi, kwa kila chochote unachokihitaji kije kwenye maisha yako, usihangaike nacho, usisumbuke nacho, usiteseke nacho, na hakika kitaanza chenyewe kuteseka kwa ajili yako. Ndio maana nakushauri tumia kanuni ya no contact rule. Muondoe mpenzi wako kwenye maisha yako, usimfuatilie, mpuuze, mweke mbali. Yeye mwenyewe ataanza kusumbuka na kuhangaika na kuteseka kwa ajili yako, na atakukimbilia kama mvua na atarudi kwenye maisha yako. Usihangaike na ex, acha ex hangaike kwa ajili yako. Usisumbuke na kupoteza mpenzi, acha yule yule mpenzi aanze kusumbuka na kuteseka kwa ajili yako. Kanuni yako tu ni kumweka mbali, kumpuuza, kumdharau, kumshusha thamani na kumuona sio option namba moja kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho kimekuwa ni chanzo cha mateso ya watu wengi hapa duniani ni magonjwa. Magonjwa ni watu ambao watu hawayapendi, hawayataki kabisa kwenye maisha, lakini yamekuwa yakiwatesa sana. Unashangaa ulikuwa hutaki kuumwa kansa, kansa inakuja. Unashangaa ulikuwa hutaki kuugua gonjwa lolote, lakini magonjwa yanakuandama. Lakini leo nataka nikwambie kwamba furaha ndo tiba pekee ya magonjwa yote hapa duniani. Furaha ndo kinga pekee ya kukinga na maumivu ya hapa duniani. Maisha hapa duniani, kila situation, kila hatua unayoipita ina vikwazo, ina vizuizi, ina vitu vya kufanya usiwe na furaha. Sasa leo nataka ubadilishe mchezo. Hata kama unapitia vikwazo, hata kama unapitia changamoto, hata kama unapita kwenye hali nzito ngumu ya umaskini, ya kukata tamaa, ya kuoleka wewe unakufa, hapana, haufi. Sema mimi nimeumbika kuwa na furaha, nimeumbika kucheka, nimeumbika kuwa ni mtu mwenye thamani hapa duniani. Kilio hauna nafasi kwenye maisha yangu, matatizo hauna nafasi kwenye maisha yangu, mikosi hauna nafasi kwenye maisha yangu, vifungo hauna nafasi kwenye maisha yangu. Mimi nimeumbika kuwa bora wa thamani na mwenye kucheka kwenye maisha yangu. Na hakika ukianza kufurahi, furaha itatengeneza njia, magonjwa yataondoka, mateso yataondoka, vikwazo vitaondoka, mikosi itaondoka, mpenzi anayekuumiza ataondoka, na watakuja watu sahihi, mpenzi sahihi, na maisha yako kwa nini yasiwe na furaha, na magonjwa yote yakuachie kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho huwa kinawatesa watu wengi ni imani.
Imani hususan ni kitu ambacho hakieleweki. Watu wengi hapa duniani wanahisi kwamba mapambano ya hapa duniani yapo kimwili tu, kwamba ili ufanikiwe, ili umpate mpenzi sahihi, basi we nenda kimwili, jimwage bwa. Lakini ili umpate mpenzi sahihi, kuna mazingira fulani ya sirini lazima yawe yameshaandaliwa na yako salama. Maisha hapa duniani lazima yaendeshwe kiroho zaidi kuliko kimwili. Maisha ya kimwili hayafai, yanaendeshwa na tamaa, yanaendeshwa na matamanio. Lakini maisha ya kiroho ni maisha ambayo yanakufanya uwe na nguvu hata kama watu wanakuona dhaifu, yanakufanya ufanikiwe hata kabla ya kufanikiwa, yanakufanya ufanikiwe uwe ni mtu bora hata kabla ya kuwa mtu bora. Maisha ya imani ni ya kuwa na uhakika. Ukiona huna imani tu utateseka hapa duniani. Imani ukiwa nayo utapata mpenzi sahihi. Imani ukiwa nayo hautoteseka na mahusiano yanayokuumiza. Utaamini kwamba haya ni mapito tu, lazima nifurahi, lazima niwe mtu bora, lazima niwe mtu wa thamani sana hapa duniani. Napenda ufanikiwe, napenda uwe mtu bora, napenda maisha yako yasizidi kuteseka hapa duniani. Amini wewe ni bora, umeumbika kuwa bora na kupata furaha hapa duniani. Na uhakika leo pesa unapata, na uhakika mapenzi sahihi unapata leo, na uhakika magonjwa yote yanayokusumbua leo yatasumbuka yenyewe na yataondoka kwenye maisha yako. Naamini leo utapata imani ya kuweza kufanikiwa kwa jambo lolote, kwenye ishu yoyote, na hakuna kizuizi kitatokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana uwe mtu bora wa thamani na ambaye hatoteseka kabisa hata siku moja hapa duniani. Hakika nia na madhumuni ya kuja hapa duniani ni kupata furaha, sio maumivu. Usikubali kuumia hata siku moja. Asante sana and see you on the next.